Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imetoa mifuko ya saruji 350 kwa ajili ya kuimarisha na kuendeleza ujenzi wa miradi mbalimbali sambamba na kuwapatia wahanga wa kimbunga kilichoezua nyumba katika kata ya Kibaoni eneo la Milumba. Akizungumza mbunge wa jimbo la Kavuu na naibu waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Geophrey Pinda ameishukuru TRA kwa kutoa mifuko hiyo, huku akisema kuwa mifuko hiyo itawanufaisha wananchi wa jimbo la Kavuu na Mlele hasa katika uimarishaji wa ujenzi wa taasisi na makazi ya watu, huku wakikabidhi mamlaka hiyo kiwanja kwa ajili ya ujenzi wa ofisi kubwa ili kusogeza huduma karibu na wafanyabiashara wanaoshughulika na usindikaji wa mazao katika kata ya Majimoto.
Ninaamini wazi kabisa kabisa tunaenda kunufaika na simenti hii ambayo inaenda kufanya kazi mbalimbali katika wilaya yetu, kwa maana kwamba mifuko 50 itakwenda kule jimbo la Mheshimiwa Kamwelwe Mlele, mifuko 300 itabaki halmashauri ya Mpimbwe kwa maana ya kwenda kwenye maeneo ambayo tayari yameshalengwa. Hivi karibuni kulitokea upepo wa mvua katika kata moja ya Kibaoni eneo la Mirumba. Namshukuru sana mkurugenzi kuridhia kwamba sasa sehemu ya simenti hiyo tunaenda kuwapa wenzetu ambao walikumbwa na maafa hayo ili kuwajengea uwezo angalau wa awali katika kukarabati majengo yao ambayo yalizuriwa na upepo na mengine yaliangushwa chini kabisa. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa msaada huu wa leo, lakini na sisi tumekabidhi uwanja utakaojengwa ofisi ndogo za kuhudumia eneo hili hapa Majimoto, na tayari tumeshawaandalia eneo la ofisi kuu yenye hadhi ya wilaya, makao makuu ya halmashauri pale Usevya. Na hivyo basi hapa tulipowaleta Majimoto ni kwa ajili ya kuwasogezea huduma wafanyabiashara walio wengi ambao wako hapa, ambao wanafanya shughuli za usindikaji wa mazao na usafirishaji wake.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe Shamim Mwariko ameishukuru TRA kwa msaada huo, ambapo amesema mifuko hiyo ni kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa taasisi mbalimbali za halmashauri.
Fursa hii kushukuru sana TRA kwa mifuko hii 300 ambayo imetupa sisi kama taasisi, ikiwemo katika shule yetu ya Kitupa ambayo pia ni majirani. Mifuko hii itaenda kutumika kwa ajili ya kuendeleza ujenzi katika taasisi yetu na kuwasaidia wale ambao hasa wana shida. Kwa hakika sisi tunatoa shukrani za dhati kwa TRA kutufikiria kama taasisi mama na kuhakikisha kwamba wanatoa mifuko hii kwa ajili ya kujenga, kuimarisha taasisi zetu. Utoaji huu na mahusiano haya yanaongeza mahusiano, yanaimarisha mahusiano vile vile ya ukusanyaji wa mapato, na tumeshakaa kwa pamoja na kujadili kwa pamoja kuweka utaratibu wa namna gani vile vile tunaimarisha ufuatiliaji, usimamizi na ukusanyaji wa mapato kwa upande wa TRA, lakini vile vile kwa upande wa halmashauri.
Hata hivyo, meneja wa TRA mkoa wa Katavi Nicholaus Mwigera amesema wamemkabidhi mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Mpimbwe kwa niaba ya kamishna mkuu wa TRA, huku akimwachia jukumu la kuigawa mifuko hiyo katika maeneo muhimu yenye uhitaji zaidi, pamoja na kutoa shukrani kwa ofisi yake kwa kuweza kuwapatia eneo kwa ajili ya kujenga ofisi za mamlaka ya mapato ya kituo cha kutolea huduma Majimoto na ofisi ya wilaya.
Tulipokuwa tukiendelea na shughuli zote hizo za ukusanyaji, tumekutana na walipa kodi ambao hawakufuata taratibu. Tuliweza kukamata mifuko ya simenti ambayo kisheria ilikuwa ni kwa ajili ya exports. Kwa hiyo tumekaa nayo baada ya kibali kutoka kwa kamishna kuruhusu tuweze kuitaifishwe na hatimaye igawiwe kwa taasisi au vituo vya kutolea huduma kwa jamii. Tumegawa mifuko 350 katika halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe pamoja na Mlele. Katika Mpimbwe tumetoa mifuko 300 ambayo 50 itaenda kwenye shule ya msingi Kitupa na mingine iliyobakia inakwenda kuwasaidia wananchi waliopata maafa kutokana na kimbunga kilichotokea wiki iliyoisha. Tumempatia mkurugenzi kwa ajili ya kusimamia jukumu hilo, mkurugenzi wa halmashauri ya Mpimbwe. Tunaamini jukumu hilo atalifanya kwa uangalifu mkubwa ili kuweza kuwanufaisha wananchi ambao wamepata athari hiyo ya kimbunga. Na tunashukuru pia siku ya leo tumeweza kukabidhiwa kiwanja kwa ajili ya kujenga ofisi ya mamlaka ya mapato Ya kituo cha kutolea huduma Majimoto. Pia tumepewa kiwanja kingine kilichoko katika halmashauri ya Mpimbwe kwa ajili ya kujenga ofisi ya wilaya.
Ikumbukwe kuwa mifuko 350 ya saruji ilitaifishwa na mamlaka hiyo kutoka kwa wafanyabiashara waliokiuka taratibu za uuzaji wa bidhaa hapa nchini. Mimi ni Swaumu Katambo.